Wanawake kuna wakati tunasumbua sana. Unakuta mwanamke anaanza kumsumbua mume wake, sijui anataka amposti Facebook, sijui WhatsApp, sijui wapi. Sasa mimi najiuliza, hivi kweli ukiangalia ile noti ya 1000 pale ambako unamuona hayati wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kweli wanawake kwa akili zenu pale yule mzee alishindwa kukaa na Mama Maria? Kuna vitu tuwe tu tunajiongeza. Pale kulikuwa na kanafasi wangekaa wote, lakini sio kila saa tuwekwe wekwe tu, sio muhimu, muda mwingine tujiongeze. Japo mimi nawasifia wanawake, wanawake ni wavumilivu, wapigeni makofi. Tukiongozwa na nani? Na mama mke wa nani? Mama Janet. Unajua ile mama ni mvumilivu. Ukifuatilia toka wamefunga ndoa, kwanza hajapungua, sura inang'aa kama amaliza rejesho, na hajawahi kulalamika. Miaka 25. Sasa sisi Watanzania wengine tuna mwaka naye huu, ila malalamiko sio ya nchi hii. Sasa tujiulize, mbona ile mama watu jamani alalamika? Nyie mwaka mmoja tu mmeshaanza kulalamika hali ya uchumi sijui nini na nini. Sasa ndo tuko naye. Na naomba niwakumbushe watu wanene kama mimi, njia ya kuingia mbinguni ni nyembamba. Na pamoja na kwamba hali ya maisha imekuwa ngumu, uchumi umeyumba, maisha ni magumu, lakini mshahara wa dhambi bado ni mauti. Hakijabadilika kitu. Unajua kuna vijana wanakatisha tamaa. Na wengine kuna wakati wanatia moyo. Unajua kuna kijana anaweza akawa anaamka asubuhi, anaenda kanisani, sijui anaenda jumuiya, unamuona kila mahali anahudhuria. Sasa mzazi na yeye anaanza kujisifia, kijana wangu amebadilika, ameanza kwenda kanisani, fellowship, sijui kwaya. Kumbe dogo anawahi kanisani akae ukutani kwenye socket ya chaji simu. Nimewaona upande huu ndo wako wengi wachaji simu. Mimi niseme nazidi sana kuheshimu wanawake. Na kila siku huwa nasisitiza wanawake ambao wanapenda kuchora tattoo kwenye miili yao kama mimi pia napenda. Unajua unapochora tattoo, hakikisha tattoo yako inajulikana kwenye Biblia. Yaani kale kajina kako kwenye Biblia. Ukichora kajina kama sijui Mbogolo, lazima itakuletea shida baadaye. Lakini ukichafukwa ukaamua kuandika sijui Paulo au Mathayo, Yeremia, siku yule jamaa ulemwandika akikubwaga, unachokifanya ni kuedit tu pale. Yeremia 6 mstari wa 33. Azam nawashukuru sana. Juzi wakati nakuja nani da kwanza wakasema Katarina pita Zanzibar kidogo uzugezuge. Unajua kuna tofauti kati ya sisi wanawake tunaotoka Arusha na wanawake wa Zanzibar. Mwanamke wa Zanzibar hata ukimkuta klabu, yani kwanza uchezaji wake tofauti na sisi wa Arusha. Zanzibar ukimfuata utamsalimia na anakwambia ukitaka kucheza usinishike. Sasa njoo Arusha. Ukimwangalia tu utasikia poa chali yangu ni aje. Hujamsalimia. Na akishaanza tu kucheza, ukimshika tu mkono lazima iname umbambie. Ndio tatizo la sisi wa Arusha. Lakini hamna watu ambao pia mimi nawaheshimu kama sisi. Maana sisi unaweza hata salamu ukanunua.